Mechi imeanza salama na imeisha salama, lakini kikubwa kwetu ni kwamba yale mahitaji yetu ambayo tulikuwa tunahitaji ya kupata pointi tatu, basi tumepata pointi tatu. Lakini ukiangalia game jinsi ilivyo, unaona kabisa ni game ngumu, ni game ngumu kwa sababu game ilikuwa ya tension, game ya tension. Unajua kabisa kwamba timu zetu zote hizi mbili, sisi na wenzetu Pamba, tuko kwenye maeneo ambayo sio sahihi, tuko kwenye nafasi za chini kabisa. Kwa hiyo lazima mechi ilikuwa ni ngumu sana. Tuliingia kwenye game tukiamini kabisa kwamba kwenye masuala ya ulinzi leo kitu kilichobezi sana kilikuwa ni kwenye ulinzi, lakini vile vile kwenye ushambulizi. Kwenye ushambuliaji hizi siku tatu ambazo tumefanya mazoezi, tumepata muda kujiandaa, ndio vitu ambavyo nilikuwa nimebezi sana kwenye ulinzi, kwa sababu mara nyingi huwa tunafungwa, lakini vile vile kwenye ushambuliaji maana yake tulikuwa tupata goli. Leo alhamdulillah, inaona kwamba vijana wamejitahidi, wamepambana na tumepata goli. Mechi yetu tuliipanga kwamba angalau tupate kipindi cha kwanza goli moja, goli moja tumepata kipindi cha kwanza, lakini kama unavyojua kipindi cha pili kilikuwa ni unaweza kusema kama ni cha upendo wa kwao sana, kwa maana ya kwamba walikuwa wanakuja sana kwa maeneo ya kwetu. Kama walikuwa wanakuja maeneo ya kwetu, tungeweza kuadhibu hata tukapata goli la pili au la tatu, kwa sababu tuliweka mitego kwenye counter attack au counter press. Lakini mwisho wa siku niwapongeze vijana wangu, wamepambana, kila mtu kajitoa, na mwisho wa siku tumepata pointi tatu. Nafikiri pointi tatu hizi ni za wana Tanzania Prisons. Ushindi unabusti sana morali kwa wachezaji. Yaani imeamsha morali sana. Kama nilivyokuambia ile mechi ya tension, lakini ukicheza mechi za tension inakuwa kidogo kama tulivyokuwa unaona wanacheza. Tuna imani kabisa kwamba tukiendelea kupata matokeo mazuri, basi mpira mzuri utakuja zaidi ya hapa ambao umeuona hivi sasa. Kwenye dirisha dogo mpaka dakika hii hapa tulikuwa tujaingiza maingizo mapya, lakini viongozi wanafuatilia, tofauti na wenzetu Pamba walikuwa na madirisha dogo ambao wamefanya usajili wa dirisha dogo zaidi ya watu 6 7, lakini sisi kwa upande wetu tulikuwa tulitumia vijana wale wale ambao tulikuwa nao, na mwisho wa siku tumepata matokeo mazuri.
It means game ishakwisha. Tunapongeza Prison, wamepata alama tatu, wamejitoa kwa hali na kuona do or die, wameweza kujitoa, wamefanikiwa kwa hilo. Lakini bado ni blame kwamba wamepoteza mipira, pasipo sababu, kupoteza muda, pengine watoto wale boys wale wanaokota mipira sio kitu kizuri, sio kwenye football, sababu mpira toka nje, watoto waokoti mipira, wanaiacha mipira, wanaificha, sio kitu kizuri kwenye ligi yetu ambayo ni ligi nzuri ambayo ina ushindani sasa. Mganiko bado unakuja kidogo kidogo, nadhani nimeona tumewatia watatu wachezaji kama wanne, watatu research, lakini bado nategemea imeshafunguliwa, tuone wengine walio bora zaidi, kuongeza wachezaji walio bora zaidi kwa kuongeza nguvu na kuleta ushindani ndani ya timu. Nategemea kujaza sehemu zote, kwenye defense, kwenye mid, kiungo na mwisho kwenye ushambuliaji. Swala la championship halipo. Nadhani tuna pointi 12, wako na pointi 14, 13, 15. Kwa hiyo bado hatuko mbali. Bado tunaendelea kupigana kwa sababu kwamba
Asante sana.